Anafanikiwa, wanyama haraka haraka na milia wamekuwa wengi, kondoo na mbuzi, na wao ndio walio na mbegu kubwa, wamenona kuliko wale wa kawaida, afu wamekuwa wengi kuliko kwake. Akaanza kumhusudu, akaanza kumchukia, akaanza kumuona Yakobo kama mtu mbaya. Yakobo akataka kuaga. Unajua Yakobo ameaga kama mara tatu hivi anaaga. Anaambia mjomba, samahani, nimekuita kikao mara moja. Naona kwa kweli sasa hivi tangu nimekuwa na mifugo wengi uniangalie vizuri. Hakutaka unafiki. Akaambia unitazame vizuri. Kwa naomba niache, nipe ruhusa niende. Akaambia usina sasa wewe fanya, tunajua yani tangu uko hapa nabarikiwa sana. Haina shida, lakini ana kinyongo tayari. Ndio naambia sasa basi tuwapizane basi, sikiza, nataka nioe bwana mjomba. Utamuoa mwanangu huyu, utaoa pale Raheli. Haya, haina shida. Tumika sasa miaka ikaanza miaka ya mali. Tumika miaka 7 ili iwe ndio iwe mali yako. Akatumikia miaka 7 kwa ajili ya Raheli. Huko na huko akafanya ndoa iwe usiku ili wampige changa la nini? Changa la macho. Ndoa ikawa usiku, akamuuzia mbuzi kwenye gunia. Hiyo mission ilikuwa ni ya Labani mwenyewe. Lea alikuwa anafahamu, Raheli alifichwa, hajui kitu. Na mama yao na baba yao kwamba watamuuzia mbuzi kwenye gunia ya Yakobo usiku. Hey, ameolewa jamani, amefunikwa gubi gubi mpaka usoni. Hey, jamani, hey, haya mke wako ndio huyu, mke wako haya. Haya jamani, haya usiku mwema, haya amina tayari. Jamani najua anaongea na nani? Na Raheli. Panakucha asubuhi anaangalia hivi. Wewe mbona wewe ni Lea? Ah, sikubali. Akavaa nguo mbio. Baba mzee, vipi? Hey, Labani, mbona imekuwa hivi? Anaambia sikiza kidogo mdogo. Iko hivi. Sisi kwetu desturi iko hivi. Lazima mkubwa aanze kuolewa kabla ya nani? Ya mdogo. Mbona matangu mwanzo kuniambia mambo kama haya, mimi wana mmenifanyia ujanja. Akamwambia ni kweli kabisa. Ukitaka umpate Raheli ni sawa, rahisi sana. Piga raundi nyingine miaka 7 ili umpate unayemtaka. Ndio maana mtu anayekupenda kamanda yuko tayari kugharamika kwa ajili yako. Ndio maana upendo una gharama. Upendo unatoa. Yakobo ametoili. Angalia kamanda, miaka jumla 14 kwa ajili ya mtu huyu. Hiyo ni ya mahari tu. Kumbuka miaka 14 yote ni mahari ya mtu huyu. Lakini ameozeshwa wanawake wawili jumla. Saba ya kwanza ni Ajwa, kapewa tayari lakini mke ambaye ni Lea. Lakini alikuwa anafanya kwa ajili ya Raheli. Bwana fanya wewe unajua, akapiga 14 saba mengine ili 14 ndio akapewa nani? Raheli anayemtaka. Wakati na miaka 6 huko mingine kashafanya kazi kwa muda mrefu. Mambo ndio yalikuwa ndio hivyo. Sasa mambo haya ninayozungumza, kwa nini nakwambia mambo? Nataka nikwambie ya kwamba Mungu aliye moto ulao. Usikwanza usikate tamaa wewe ambaye Mungu amekuita. Hiyo ondoa. Njia za Mungu hazichunguziki. Wewe una mahesabu yako, kalenda yako kichwani, unajua nikifika miaka hii, nikifanya hivi itakuwa hivi, napanga ikiwa hivi, ikifika wakati huu nataka iwe hivi. Unaona, wewe ndio unayepanga, lakini unajua Mungu anapanga nini? Watu wengi wanaumia akili zao, mioyo yao kwa sababu gani? Kuna vitu wamepanga wao kwenye vichwa vyao. Nikupe siri kamanda. Hii kukata tamaa hii, kuvunjika moyo hii ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kukata ya nini? Ya mipango uliyopanga wewe, sio Mungu. Mungu anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ya kuwapa tumaini siku zenu za nini? Siku zenu za mwisho, maana za usoni, siku za mbele. Mungu upanga mipango ya siku za mbele. Umewahi kujiuliza swali, ni mipango gani Mungu amekupangia? Ndio maana watumishi wote wa Mungu walio hai, ambao Mungu amepatia vision mbalimbali, wakaelewa wanakoelekea, hata aone ugumu gani sehemu gani, ni kweli ataumia, atalia, atagongana na nini, lakini maadamu anayo ndoto, maadamu anayo maono, maadamu anajua wapi anakwenda, yuko tayari kungojea. Wamngojeao Bwana watakwenda, hawatazimia, watapaa juu kama tai. Maana yake ni kwamba hawa watu wanajua Mungu anapeleka wapi, atawatia nguvu, wataenda tu, hata wafiche wapi, watatokezea.
Wale maadui wa Danieli walijua Danieli sasa mwisho wake umefika, walimchongea kwa mfalme, akitupa kwenye tundu la simba, huyu mtu biashara imefanya nini? Imeisha. Na hivyo hivyo kwa Meshach, Abednego na Shadrach, hivyo hivyo na wao waliowachongea waliamini hawa Wayahudi kwenye tanuru la moto, wakitupa ndani ya moto, hawa jamaa ndio fanya nini? Ndio wamefanya nini? Wamekwisha. Lakini ndani ya tanuru la moto pale pale wale watesi ndio wa kwanza kuona kwamba ndani ya tanuru la moto lile hawako watu watatu. Wanaambia, yeye mfalme, sikia, tunaona ndani ya moto wako watu wanne na wale jamaa wanatembea. Na huyo mtu mmoja ana mfano wa wana wa miungu, maana yake malaika. Anakuja Nebukadneza anasema ngani angalia, anachungulia, anasema anaona kweli Meshach, Abednego na Shadrach wanatembea katika nini? Kwenye moto. Wanatembea, maana yake wako hivi, wanazunguka watu wanaimba, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Wanaimba, hakuna mwingine kama, wanatembea wanaimba. Lakini anaona kuna mtu wa nne. Jamaa anasema mbona naona ni wanne kweli? Akasema, enyi Meshach, Shadrach na Abednego, njooni huku nje, maana Mungu wenu amewaokoa. Ndani ya moto uliokolezwa mara saba, wale jamaa walitoka ndani ya moto. Bible inasema ya kwamba hawakuwa na harufu kwenye suruali zao wala kanzu zao, harufu ya moshi. Sio moto tu, moto kuwagusa, lakini hata harufu ya moshi haikuwepo katika mavazi yao. Nisikie, Bwana Mungu anasema hivi, ujapopita katika maji mengi, hayo maji mengi hayatakugharikisha. Upitapo katika moto, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anayepewa ahadi ni nani? Mtumishi wa Bwana, Masihi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Mungu ndiye anayepewa hii ahadi ya kwamba atapita kweli kwenye maji mengi, lakini hatamgharikisha. Atapita kwenye moto. Kupita kwenye moto sio shida. Issue ni kwamba hautakuunguza, lakini kwenye moto utapita, kwenye maji mengi utapita, lakini hayatakugharikisha. Yaani utalia kama wanavyolia wengine, lakini wewe hautaangamia kama wao. Wewe utapita kama wao, lakini wewe utavuka vikwazo zaidi ya wao. Haleluya, haleluya. Hii ni ahadi ya Bwana kwa watu wake. Sisi sio kama wao. Sisi ndio sisi ambao Bwana ametuwekea mafuta mabichi ili tuvuke vikwazo mahali kugumu, tupite sehemu ngumu, tusonge mbele. Yale uyaonayo leo hayatakuwepo tena. Wale maadui zako unaowaona leo hautaona tena. Bwana atawaangamiza baharini. Ile njia aliyofungua ni ya kwako, sio ya kwao. Ile njia ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yao. Wewe utapita baharini, wao hawatapita baharini. Wewe utavuka mashimo yao. Haleluya. Ndio nakueleza, kuna mambo magumu unayoona yamekusibu, nisikilize. Ipo kalenda ya Bwana, ipo saa ya Bwana, ipo tarehe ya Bwana, uko mwaka wa Bwana, iko siku ya Bwana ya majilio juu yako, ya kwamba hapo mahali utavuka, ya kwamba hilo jambo utapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo, maana saa yako iko malangoni, saa yako inakuja. Hautakufa, hautaangamia, hautapotea. Utafikia lengo, utafika sehemu sahihi. Sema amina, glory. Haleluya, haleluya. Ndiyo, kuna sehemu Bwana anakupeleka sehemu nzuri. Sehemu Mungu anakupeleka ni sehemu sawa sawa. Usiogope. Bwana anasema ya kwamba ukimtumikia yeye atakuheshimu. Mungu akikuheshimu, dunia itakuheshimu, maana yeye Bwana ametangulia kukuheshimisha. Utaheshimika tu.
Yale unayoona leo usiyaogope. Yale unayoona leo, mtu wa Mungu sikia, inawezekana napoongea hapa, inawezekana wewe ndani ya nyumba yako hauna chakula jioni ya leo. Yawezekana uone kesho iko vipi. Ngoja nikwambie, yuko Mungu aonaye sirini. Yuko Mungu ajuaye kesho yako. Yuko Mungu anajua unaenda wapi. Haya ya leo ni stepping stone, ni jiwe la kuvukia. Unakwenda kuvuka mahali, unakwenda kuvuka pahali, unakwenda kupita mahali ambapo wengine hawakupita. Ule ugonjwa ulioua wengine, yale mateso yaliua wengine, mambo yamelizuia wengine wasipite mahali, wasifike sehemu fulani, wewe utapita. Ule ugonjwa uliomaliza wengine hautakumaliza wewe, maana wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Mpango wa Mungu haunyamazishwi. Mpango wa Mungu hauangamizwi. Mpango wa Mungu umesimama pale pale. Mpango wa Mungu ni zaidi ya ukuta. Mpango wa Mungu ni zaidi ya mambo unayoona. Mpango wa Mungu umenyooka kama rula. Mpango wa Mungu umesimama vile vile. Alichoahidi ndio hicho hicho. Hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, maana Bwana yuko na wewe, na gongo na fimbo yako vyanifariji. Bwana yuko na wewe, yuko upande wako, utavuka, utavuka. Esta kujipodoa, Esta kujipamba, alitulia tu, alipaka mafuta ya kawaida ya kawaida kabisa ya mzaituni, akasubiri competition. Na kuambia hivi, Esta alijua yuko na Mungu wa Israeli aliye hai. Mabinti wengine wazazi wao ndugu zao walijisumbua, wakawapeleka kwa wale wanaotakasa mili, wakawapeleka sabuni za kuogea, mafuta ya kupaka ili wameremete, wang'are, wakawapodoa kweli kweli. Ile siku imefika, Esta akawa mtu kama wa mwisho, maana anakwenda mabinti wengine, mfalme Ahasuero anyoshi fimbo, wanapita wanakwenda, mabikira wote wanapita wanakwenda. Esta aliyekuwa hajulikani, aliyekuwa haeleweki, akapita pale akiwa amevaa gauni refu, gauni la ajabu ajabu, yuko kawaida, anatembea anapita. Ahasuero mfalme akanyoosha fimbo, maana Roho wa Mungu alikuwa juu ya Esta. Roho wa Mungu akiwa juu yako anakung'arisha wenyewe bila mafuta ya mwanadamu yeyote. Mtu mwenye Mungu mpendwa, hata mkimfichaje, Mungu atamtoa, atamuinua. Hata aliwekwa wapi, Bwana atamtoa nyuma, atampeleka mbele. Maana huyu sasa imefika saa yake, imefika zamu yake. Nami nasema zamu yetu imefika ya kutangulia mbele, na saa ipo sasa. Saa ipo sasa, na imefika sasa ya sisi, ya wewe kwenda mbele, ya wewe kuonekana, ya wewe kushinda, ya wewe kuinuliwa, ya wewe kutembea kama bingwa. Utakuwa chini tena, utakuwa juu, hautakuwa mkia. Hey, haleluya! Hautakuwa mkia tena, maana Bwana Mungu moto ulao yuko hai, yuko hai. Mungu wetu hajalala usingizi, anaona. Vyovyote ilivyo, vyovyote ilivyo. Ndio unaona Mungu anafanya mambo ya ajabu sasa hivi, na kama vile tunashangaa tuelewi. Alikuja yule mtu kutoka Singida hapa, mnamkumbuka, ndugu yake Recho pale. Lakini Bwana mambo ya ajabu alifanya, alimponya mambo ya ajabu kwenye kiuno, tumboni, mambo ya ajabu ambayo ilikuwa haiwezekani kabisa hospitalini. Ile kamanda, ile ni ishara. Ile ni ishara kwamba saa ipo, imefika. Saa imefika. Haya uyaonayo leo hapa ni kama Kapernaumu. Yesu anawaambia watu Kapernaumu, akamwambia ya kwamba ishara hizi, miujiza hii Ingetendeka Tiro na Sidoni, wangeokoka wote. Anawaambia watu wa Tiro, wa Kapernaum, ndivyo nakueleza leo, usikae kwa kuzubaa. Maadamu umeitikia wito wa Bwana, umeitikia wito wa Mungu, kaa stable, kaa ukiwa tayari. Saa imefika ya Bwana Mungu moto ulao kukuinua, kukutetea, kufanya kile ambacho watu wabaya wenu, maadui zenu walisema hakitakuwa, walisema hautakuwa hivyo, walishapinga na kupinga, walifanya uroga, wakaloga kwamba hautakuwa pale. Ngoja nikwambie, Mungu aliacha wafanye hayo ili akikuinua waseme hakika huu ni mkono wa Mungu, kwamba huu ni mkono wa Mungu. Maana walizuia, haikuzuilika. Wakina Sanbalati wakaanza kulaani ukuta wa Yerusalemu, wakasema ukuta wenyewe dhaifu huu, hata akipanda mbweha anauangusha chini. Wanalaani ukuta, wanawacheka. Lakini masihi wa Bwana hawakukata tamaa, waliendelea kusimama, wakasema ya kwamba hatuwezi kuacha jambo hili, maana ni la Bwana mwenyewe. Wakajenga ukuta wa kuogopa. Lakini Sanbalati na watu wengine waliwadhihaki na kuwatukana na kuwakashifu kwamba ukuta wao ni dhaifu, hata mbweha akipanda utaanguka chini. Lakini sio ilivyokuwa. Ukuta haukuanguka chini, ulisimama bila shida. Wale wakina Ezra walijenga ukuta ukasimama. Amina. Ndivyo ilivyo mtu wa Mungu. Hata wewe kuna kitu unafanya, mambo unafanya, wanaona kama ni kawaida fulani, ni kama ueleweki, wanahesabu wewe umeshindwa, wanahesabu hutatokezea mahali. Lakini ngoja nikwambie, Mungu yupo kazini. Mungu yupo kazini kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Yale mambo yalikuwa hayawezekani sasa yanakwenda kuwezekana. Haleluya! Usiogope mtu wa Mungu, usiogope matisho yao, usiogope ule ugonjwa ulipima kwenye mwili wako ukaambiwa ugonjwa umekaa hapo. Usiogope. Kwanza nikwambie, usiuangalie ugonjwa, usiuangalie ugonjwa, sauti yake usisikilize, wala ukubwa wake usiuangalie. Yuko Mungu moto ulao, aliye mkuu kuliko Kilimanjaro, aliye mkuu kuliko kansa, aliye mkuu kuliko TB, aliye mkuu kuliko sukari, aliye mkuu kuliko ukimwi, aliye mkuu kuliko chochote ukijuacho. Yuko Mungu ali hai aliyetuvusha kwenye korona. Ndiyo huyo ninayemsema hapa ya kwamba atatuvusha kila mahali. Huyo ninayemsema hapa atakuvusha na wewe. Usiangalie kalenda zao, tarehe zao, hizo ziache pembeni. Ipo tarehe ya Bwana mwenyewe, ipo tarehe ya Mungu. Acha mambo mengi, acha mambo mengi wanadamu. Unajua umekaa sana hujaolewa, sasa umekaa sana, umekaa sana. Hizo ni za watu, haya ni ya watu. Wanasema Mungu wako ana saa sahihi kwako, utafurahia matokeo mazuri sana, maana saa ya Bwana ni njema, ni sahihi, imetukuka, ina amani, ina ushindi. Saa ya Bwana, saa ya Bwana ikifika, mtu wa Mungu, waliocheka wote, walionyosha vidole wote watashangaa umefaulu, umetokezea, umefika mahali pawili. Walisema huyu mtu ataishia ng'ambo ya mto. Hapana, wataona umeibuka ng'ambo ya pili ya mto. Wanasema hii ni bahari mbele yake, tuone njia iko wapi. Mungu anapasua njia, unapita nchi kavu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kila jambo, mtu wa Mungu nisikilize kwa makini, kila jambo ambalo unalijua limeshindikana, Ni kweli watu wameshindwa, ni kweli watu wameona haiwezekani, ni kweli watu wamestuck, ni kweli watu wameona hii ni ngumu, ni kweli wameona watu. Nami nasema sawa, wameona wao. Daktari ameona, ni kweli ameona yeye. Wameona ndugu zako, wameona wao. Lakini Jehova Shama, Mungu moto ulao, yeye anaona nini? Anaona kitu gani? Anaona uzima, anaona kibali, baraka anaziona, anaona utukufu, anaona nguvu, anaona mema. Mungu yuko against na maadui zako. Mungu yuko kinyume chao maadui zako. Kile wanatamka wao sicho Mungu anatamka. Ehe, wanachosema wao sicho Mungu anasema. Mungu anasema kinyume chao. Wanasema utakufa, Mungu anasema hapana, hautakufa, ili usimulie matendo makuu ya Bwana Mungu wako. Wanasema huyu ni mgumba, huyu ni tasa, hatazaa kabisa. Sikiliza, wanasema wao, lakini Mungu anasema naona uzao wako mwingi. Alimuita Sara mama wa wengi, akaambia Sara, wewe ni mama wa wengi, hautaitwa Sarai, utaitwa Sara, maana yake mama wa wengi. Kuanzia sasa utaitwa Sarai. Sara akazaa, Sara akazaa Isaka, mtoto wa kicheko chake, akacheka akiwa mzee. Maana majira ya Bwana sio kama ya watu, majira ya Bwana ni tofauti na watu. Majira ya Mungu ni kinyume cha adui zako. Majira ya Mungu ni kinyume cha watesi wako. Majira ya Bwana ni ya ajabu. Majira ya Bwana ni ya ajabu. Majira yake yako sahihi. Hata kama ulivunjika moyo, nisikie kwa makini. Hatuhubiri tukipendacho, tunahubiri tusikiacho kuhubiri. Haleluya, haleluya. Na sauti ya Bwana leo inataka watu wasikie ya kwamba ahadi zake ni za hakika, ahadi zake ni za kweli, ya kwamba atatimiza yote yaliyo sirini, yale alizungumza na wewe. Unajua, nasikia mambo, nasikia niseme hivi ya kwamba watu wengi wako hapa, kuna mambo Mungu alisema na wao, na wengine mlikuwa mnayapuuza, wengine mlikuwa mnahisihisi hamuelewelewi, ni kama mnakata tamaa, ni kama hamuelewi hivi. Kupitia hayo mlitukanwa, kupitia hayo mlidhihakiwa, lakini sikia sauti ya Bwana katika Roho Mtakatifu wa Mungu ya kwamba ahadi zake ni za kweli. Yeye Mungu anatunza maagano, yeye Mungu anatunza ahadi zake, lazima atimize kwa saa iliyopo sasa. Rudi kwa Bwana. Yale aliyosema na wewe yako tayari barabarani, yako tayari njiani, yako tayari kwenye mlongo. Bwana Mungu aliye moto ulao hatupi maombi wala hatupi ahadi yake. Kile alichokiahidi kwako kitatimizwa, kitatimizwa. Na wale maadui zako na wale watesi wako watafunga kinywa, watafunga kinywa, na wewe pia utanyamaza kimya. Usitupe na usipige teke unabii wa Bwana. Usipige teke unabii wa Bwana. Majira yako uliyajua, inawezekana ukuyajua, lakini majira ya Bwana yako pale pale. Kile Mungu alisema na wewe, nisikilize hapa. Mungu anasema shika agano, shika agano, shika agano, shika agano. Yeye Mungu anatunza ahadi, anatunza agano lake, hawezi kunyamaza, lazima litimizwe kwa wakati. Alipowaambia Wayahudi kwa njia ya nabii Isaya, kaambia bikira atachukua mimba atazaa mtoto wa kiume. Walikuwa wanafikiri ni utani.
Ilipita miaka 100, ikaenda miaka 200, miaka 300, miaka 400, miaka 500, miaka 600, miaka 700. Mariamu Bikira anachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yesu anazaliwa kwa majira sahihi. Sara alicheka akadhani ahadi ni ya uongo. Anasema nimekuwa mzee, huyu Mungu, huyu hao malaika wanamdanganya mume wangu. Wakaambia Sara mkeo amecheka. Anasema sijacheka, maana Sara hakucheka katika mdomo hivi. Alicheka ndani kimoyomoyo. Akidhihaki neno la Bwana kwa malaika. Anasema yani wangejua hawa mimi ni mzee hivi, nitakuwa na mimba kweli, mimi mzee wa hivi, bibi mzee hivi. Hawajui hawa. Kumbe hajui anaongea na nani. Hajui yuko Mungu pale. Alileta habari njema kwa nyumba ya Abrahamu. Akaambia amecheka kicheko cha dharau, ni kweli. Lakini sikia, atapata mimba, atazaa mtoto jina lake Isaka. Maana yake Bwana amempatia kicheko. Kicheko cha kwanza cha dharau, cha pili ni cha shukurani, cha utukufu, cha kushangilia. Maana Mungu amefuta aibu yake. Kile Mungu aliahidi, mtu wa Mungu sikiliza. Kile Mungu alikueleza kwa njia ya nabii ulisikiliza. Kwa njia ya nabii alikueleza, ulisikia alichokueleza. Hakuwa nabii wa Mungu anakuambia, ni Mungu alisema na wewe moja kwa moja. Shika hicho, mwambie Bwana, niko tayari kutimiziwa haya, nimesubiri, ni kweli, niko tayari kuyapokea. Wanadamu waweza kusahau, Mungu asahau. Waweza angalia majira na nyakati zako mwenyewe ukaona zimeenda nyingi sana. Kwa Mungu bado hakuna kitu kinaendelea. Ni maandalizi madogo madogo, lakini yote Mungu huyatimiza. Hakuna maono Mungu anasema eti anaishia njiani. Lazima yatimie. Lazima yatimie. Mimi ni miongoni mwa wanaongoja maono pia na mimi ya kwangu. Lazima yatimie. Sivunjiki moyo na usivunjike moyo. Usiishie njiani. Usisitesite katika njia mbili. Simama kwenye njia moja. Bwana aliyesema ni mwaminifu sana. Lazima atimize. Unajua natumia neno lazima, naweka lazima, must be. Naweka lazima kwa sababu najua Mungu lazima afanye. Mungu sio pretender. Mungu anachokisema anasema kilichopo. Hello? Hey, asemacho ndicho afanyacho. Akiahidi ameahidi kweli kweli. Watu wa Mungu, usikae kwenye njia mbili ukasita na kusita. Kaa kwenye njia moja. Mungu umesema na mimi ili hapa. Focus. Simamia hilo hilo. Shika hilo hilo. Lingoje hilo hilo. Bwana amevusha watu wengi sana kuondoa aibu. Narudia tena. Bwana Mungu moto ulao amevusha watu wengi maeneo mabaya na magumu, wengine maeneo ya mauti, ili aondoe, afute aibu kwenu. Yawezekana hujaona hilo, yawezekana ulielewi hilo, lakini nakwambia mko miongoni mwa watu, mko hapa. Bwana ameondoa mauti kwenu ili kufuta aibu juu yenu, kwamba huyu mlokole gani alikuwa, huyu alikuwa mtu gani, ili waseme kiko wapi. Bwana akafuta mauti, akaondoa kalenda ya mauti, akaondoa hiyo kalenda, akasema hapana mauti hapa, huyu mtu anavuka. Ukavushwa. Ulivushwa wewe, dada yako, ndugu yako, mwanao, si kitu gani, lakini Bwana ndiye aliyewavusha.
Umevushwa mtu wa Mungu. Umevushwa. Haupumui kwa bahati mbaya na bahati nasibu. Kuna watu walikuwa kama wewe waliishia njiani. Walikwama mahali. Kuna watu waliuma ugonjwa kama wewe. Kuna watu walirogwa kama wewe ulivorogwa wewe. Lakini hawakuenda mbele. Waliishia njiani. Waliwakatilia njiani. Katika roho nikiwa naomba maombi hapa saizi. Katika roho nikaona kitu cha ajabu. Na hiki ninachokisema waziwazi. Hili ni pepo kabisa. Niona mkono wa pepo lakini jike. Pepo jike ambayo mikono yake inakucha ndefu nyekundu. Maana yake hili pepo linatoa damu kwa mtu. Kazi yake ni kula damu kwa mtu. Lakini sikiliza mtumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana anakwenda kuondoa kila pepo aliyetumwa kunywa damu na kumwaga damu ya mtu yeyote mahali hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hawezi kula damu. Nami naamuru pepo huyu, nimekuwa na rohoni, achia, achia, na kushambulia, na kushambulia popote ulipo pepo, popote ulipo, uliyekamata tumbo la uzazi, uliyekamata hedhi, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, ungua, toka. Hautabaki hapo wewe, hautabaki hapo wewe, maana Bwana amekuona, maana Bwana amekuona. Nami nakwambia toka. Disappear right now in the mighty name of Jesus. Ondoka mara moja katika jina la uweza la Yesu Kristo ali hai. Nasema toka haraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa jina la Yesu ali hai. Jini mahaba, majini maimuna, majini bedui, majini ansura, majini jabari, majini sharifu, kila jini simba, majini yote kwa lugha yako, mapepo jini kwa namna yako, unayekunywa damu, unayeshika agano la damu, leo Bwana majeshi amekuona, nami nakuamuru katika jina la Yesu Kristo ali hai, achia tumbo, achia mirija ya uzazi, achia mirija ya uzazi, achia mji wa mimba, achia sehemu ya mimba, achia damu ya hedhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, ninakuamuru toka. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa, iko nguvu ya Bwana mahali hapa. Nami naamuru pepo na kuamuru toka katika jina la Yesu, katika Yesu. Ondoka upesi, ondoka, toweka. Huo mkono hapo juu, huo mkono hapo juu, sio mkono wa mtu yeyote, huo ni mkono wa Roho Mtakatifu wa Mungu umeshika juu hapo. Huo ni mkono ambao na upatanisha na mkono wa Roho Mtakatifu, uweze kushika hapo, uweze kuondoa madhabahu, madhabahu ya giza ianze kuondoka katika jina la Yesu. Moja, katika jina la Yesu. Pili, katika jina la Yesu. Tatu, katika jina la Yesu. Nne, katika jina la Yesu. Tano, katika jina la Yesu. Sita, katika jina la Yesu. Saba, katika jina la Yesu. Toka. Out. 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 I declare in the name of Jesus, you are free now. Amen. Bwana makofi. Kwa hiyo Mungu wetu hanyamazi. Mungu wetu hatakaa kimya kwenye kila tukio, kwenye kila eneo, kwenye kila jambo utakwenda kuona maajabu. Nataka niwaandae watu kisaikolojia kuanzia leo, ili usibakie mtu ambaye haelewi kitu, usibakie mtu anayebahatisha. Naomba usibahatishe, naomba ujue Mungu wako anaishi. Yeye ni mtunza ahadi, yeye ni mkuu, ni mkweli, yeye ni Mungu anayefanya yote. Haleluya, haleluya.
Kila jambo litatekelezwa kwa wakati. Usife moyo, usiogope, usiwaze waze kufikiri fikiri kwamba kwa njia gani. Wewe sikiliza, njia sio kazi yako, njia sio kazi yako. Subiria jawabu la Bwana. Jawabu la Bwana peke yake lingojee. Musa alizijua njia za Bwana Mungu, lakini wana wa Israeli waliona matendo yake tu. Zaburi 103:7. Musa peke yake akazijua njia za nani? Za Mungu wake Bwana. Lakini aliyowaongoza wote waliona nini? Matendo. Ngojea matokeo, usiwe na wasiwasi. Hatuhubiri tupendavyo, hatuhubiri tunavyotaka taka sisi. Hapana, tunasema kile ambacho Bwana anasema, tunasema kile Mungu anasema, ili watu wake waweze kukombolewa, ili watu wake watoke katika utumwa, tena utumwa wa fikra, utumwa wa roho chafu, mawazo mabaya, ili wainuliwe tena, wawekwe mahali pa juu, naam, waketishwe pamoja na wakuu mahali pasafi. Nami nakwambia majira ya kuteseka kwako yametosha, yatosha sasa kuteseka sana, yatosha sasa kusubiri sana, yatosha sasa kilio chako. Yeah, kimetosha, kimetosha kilio chako, umetosha msiba wako, msiba wako sasa umekomeshwa, mateso yako yamekomeshwa. Kama kuna mtu anaamini hii, aseme Yesu ni Bwana. Sema tena Yesu ni Bwana. Sema tena Yesu ni Bwana. Hallelujah, hallelujah. When something goes wrong, come to Jesus right now. Na yeye Bwana atafanya mambo yasiyo ya kawaida. Ataondoa mateso yale yote unayoyajua na usiyoyajua. Yale mateso ambayo adui zako walikuwa wanateta, wanayazungumza, wanayasema, wanakusimanga. Le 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 la. Bwana anaonesha njia. Bwana anafanya njia. Oh, watu wa Mungu nisikilize. Siko kuzoelea hapa kitu. Siko mazoelea hapa. Siongei haya kwa sifa, siongei haya kwa utukufu wa mtu, siongei kwa utukufu wangu mwenyewe. Hapana, nasema nisikiacho, nasema nisikiacho. Yule mtu ana mambo yake hayaendi sawa sawa, asiogope. Bwana Mungu moto lao yupo kazini sasa. Ameandaa njia, ameandaa na meza mbele zetu, machoni pa watesi wetu. Watesi wako walisema sana, watesi wako waliongea sana, watesi wako waliongea mengi sana. Bwana alisikia mateto yao, alisikia mambo yao wanazungumza juu yako. Mungu alisikia wakiwa wanasema. Mtu wa Mungu nisikilize, walipozungumza kichochoroni, Mungu alikuwa pale. Wao hawakujua Mungu yuko pale. Wakati wana wa Israeli wamekaa kambini, mtu mmoja miongoni mwa Waisraeli akatembea tembea kwenye kambi ya Washami. Akiwa huko akasikia mtu mmoja wa Washami, askari mmoja aliota ndoto. Akaanza kumsimulia ndoto askari mwenzie ya kwamba nimeona katika ndoto mkate mkubwa wa shairi umetokea katika kambi ya Waebrania, kambi ya Wayahudi, umekuja kwetu ukaiponda ponda kambi yetu, nasi tukatawanyika tukafa. Huyu askari wa Kiyahudi akapeleka habari kwa mtumishi wa Mungu Gideoni, akaambia Gideoni ya kwamba mtumishi wa Mungu, Bwana yuko pande yetu bila shaka. Kwa nini? Nimesikia ndoto aliyoota mwanajeshi wao mmoja, Akisimulia mwenzake ya kwamba mkate wa shairi mkubwa ulitoka kwetu huku ukapiga kambi yao wakateketezwa. Gideoni akasema ya kwamba hakika Bwana ametuambia ya kwamba vita ameshashinda, kazi yetu ni kuinuka kuendelea mbele na safari, tutawashinda Washami. Na kuambia ndivyo ilitokezea walipoinuka wakawamaliza Washami kama mtu mmoja, vile Mungu alisema na Washami, ali Wayahudi wakasikia. Nami nakwambia hapa mchana wa leo ya kwamba wale watesi wako waliongea lugha moja wakaelewana wao, lakini Bwana alituma waviziao mviziao, malaika wa Bwana akasikia sauti yao, akaleta habari ya kwamba waambie wana wa Ebenezer Church Supreme ya kwamba nakwenda kuwashindia vita yale mabaya, yale magumu, yale mateso, yale mauti, yale masengenyo, ule ugumu, mambo mabaya, biashara mbaya, si kitu gani, ndoa zao mbaya. Waambie sasa saa imefika, saa imewadia, na sasa ipo watu wa Bwana wanaokolewa. Sema amina. Watu wa Mungu, ukisikia jambo Roho wa Mungu anarudia mara mbili mbili, analimaanisha, analimaanisha. Ninachojua ni kimoja, nafsi ya mwanadamu rahisi sana kukata tamaa. Kwa nini? Yale uyaonayo, yale uyasikiayo. Kwa nini? Mwanadamu amezungukwa na mazingira anayoyaona, mazingira anakataa anachokiamini, muda na majira yanakataa ambacho Mungu anasema. Kumbukeni kwa Sara mama yenu, mazingira alikataa, umri ukasema hapana, na mengine yote unayojua wewe. Kizazi kikasema hapana, lakini Mungu alikuwa na majibu, akaweka majibu ya ujana kwa mtu aliyezeeka. Sara akapata mimba, akazaa Isaka, kicheko chake akiwa mzee. Kwa mtu ambaye dunia imemkata tamaa, dunia haimsemi kama mzazi tena, dunia na umri wake. Daktari anakuambia kwa umri huu imeisha. Mungu anapendaga hiyo competition. Mungu anapenda sana hii issue za hivi. Kwa nini? Ili ajulikane yeye ni Mungu kwanza. Lakini mbili, akuoneshe yeye ufanye mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. What God can do, no man can do. Hallelujah. Kile atafanya Mungu, hayuko mtu atafanya. Ukifanya wewe hapo hakuna Mungu. Mungu ufanye yale ambayo wanadamu wamekata tamaa. Wameona yaendelei, wameona yasongi, wameona hayafikii lengo, wanaona hatima inakufa. Mungu hupenda hizo mambo, anaingilia kati ya mambo hayo, anapenda sana mambo magumu. Mungu anafurahishwa nayo. Nikupe siri, mtu wa Mungu, magumu yote lete kwa Yesu. Anasema Yesu, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na nini na mizigo, nami nitapumzisha. Maana yake nini? Mizigo, mambo magumu, mambo mazito, lete kwa Yesu. Najua kabisa kuna mambo magumu unayo na unayaona na unayajua. Haya ni magumu kwangu, unajua. Wewe sema hujui, unajua. Wewe ni mwanadamu na unajua. Lakini hatuamini kama sisi wanadamu. No, tunaamini kwa sababu tuna Mungu. Ho, na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Sisi Hatutegemei mwanadamu. Anasema nini? Anatakaje? Wana ukomo kama sisi. Wana upeo wa mwisho kama sisi. Sisi tumewazidi wapi wengine? Jicho la imani. Jicho la imani ni kuona yasiyowezekana kwa mwanadamu. Ni kweli kabisa ugonjwa ule wanasema utibiki kwa nani? Kwa mwanadamu. Ni kweli kabisa kansa haiwezekani kwa nani? Kwa mwanadamu. Ni kweli kabisa tasa hawezi kupata mimba kwa nani? Kwa mwanadamu. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Sema kwa Mungu yote yanawezekana. Rudia tena mara ya pili. Mara ya tatu rudia tena. Rudia mara ya nne tena. Na maana yangu rudia tena ya tano. Mara ya sita rudia tena. Mara ya saba ya mwisho rudia tena kwa nguvu. Chapia Yesu makofi yenye kilo nzito. Ongeza makofi yenye kilo nzito. Yote yanawezekana. Mazingira ndio nayo haya ni kama wataniona, hawanioni, sieleweki. Haya mazingira mpendwa, nisikilize, ni ya wanadamu mazingira hayo. Mungu akisema ndio ni ndio, akisema sawa ni sawa. Kuna kuzuia? Hakuna kuzuia. Mazingira unayoona, mazingira haya kwenda viona mimi, sikiliza, unavyoona wewe sawa ndio unavyoona wewe. Anza kuona anavyoona Mungu. Kwa Mungu yote yawezekana, na yote yawezekana kwake aminiye. Compare vitu viwili. Kwa Mungu unamwamini wewe, kwake yote yanawezekana. Na anayeamini kwa Mungu yote anafanya. Yaani ukiwa yaona na ukiwa unaamini tu kuhusu Mungu anachosema, yote yanawezekana kwako, kwa sababu unamwamini yeye anayeamini yote kwake yanawezekana. Watu wa Mungu, sikiliza. Wakati wanavuka pale Jordan, wakiwa wanaingia Gilgal, Joshua, Mungu anamwambia Joshua, hawa watu nataka watairi mara ya pili. Sio kwamba na maana ya kwamba watahiriwa ya kwanza watairi ngozi ya pili. Kwa sababu hawa vijana wengi walizaliwa jangwani kule, walikuwa hawajatahiriwa. Wanavuka mto. Akamwambia utahiri watoto wote au vijana wote tahiri. Kisha mimi Mungu nitaviringisha aibu yao. Ile aibu nitaiviringisha. Nami nakwambia leo tuko Gilgal. Kama unaelewa sema amina. Chapia Yesu makofi mazuri. Bwana ametuweka Gilgal leo hii. Aibu yako inakwenda kuviringishwa. Aibu yako inakwenda kuviringishwa kama gofi iliyoviringishwa. Nawe aibu yako leo inakwenda kuviringishwa. Sijui ni nani huko hapa, sijui mko wangapi hapa, idadi yenu siifahamu mko wangapi, lakini yeyote aliyoko hapa ambaye yuko tayari, aibu yako inakwenda kuviringishwa. Bwana majeshi asema haya, aibu yako inakwenda kuviringishwa. Aibu yako ni ipi? Mimi siijui, wewe unaijua. Inakwenda kuviringishwa. Aibu yako ipo Gilgal leo hii. Aibu yako ipo Gilgal leo hii, inakwenda kuviringishwa. Nami nakwambia aibu yangu mimi inakwenda kuviringishwa. Aibu ya kanisa letu inakwenda kuviringishwa. Aibu yako inakwenda kuviringishwa. Hey, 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 hey. Glory, glory, glory. Inakwenda kuviringishwa. Kila aibu inakwenda kuviringishwa.
Chapia Bwana makofi, sema amina. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa leo, kuna mtu Bwana anasema naye, kuna mtu Bwana anasema naye. Inawezekana moyo wako ulivunjika sana, ulikata tamaa sana, uliona kuna mwisho umefika, machozi yako yalifika ukomo, ukaona ukuta umekaa mbele yako kama ukuta wa Yeriko. Maandiko yanasema ya kwamba ule ukuta na ule mji wa Yeriko ulifungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Yawezekana na wewe maisha yako yamefungwa kabisa kwa ajili yako, wamefunga maisha yako ili usipite wewe, lakini Bwana anasema leo, huo ni sawa na ukuta wa Yeriko ulioanguka, na leo kwako unaanguka na aibu yako inaviringishwa. Unakuwa sio mtu wa kawaida, unakuwa ni mtu wa ajabu, unakuwa ni mtu wa ushindi, unakuwa ni mtu wa kufaulu tena, unakuwa ni mtu wa kuinuliwa tena. Kuna sehemu ulikwama ni kweli, kuna sehemu ulilia machozi ni kweli, lakini saa ya kufuta machozi yako imefika leo.
Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watoto wa Mungu pale ulipo. Mimi ni Apostle Yehoshibori Medard Issa wa kanisa la Ebenezer Church Supreme, madhabahu ya Mungu moto ulao, mahali pa makimbilio. Hapa tupo katika mji wa Chanika kwa kitambo hiki tulicho nacho, lakini yote katika yote nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwamba kwa Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana ambaye yeye ni Mwokozi wetu. Nami nakukaribisha ufike hapa, wewe ambaye uko jirani, popote ulipo unasikiliza kutoka sebuleni kwako, mahali ulipo, mji wowote duniani, karibu sana, na Mungu aliye hai atakubariki, kwa sababu Mungu anawapenda watu ambao wako tayari kumsikia na kumfuata, yani kumcha yeye. Haleluya. Kwa hiyo nataka niweke sawasawa katika mambo mengi, lakini nataka nikubariki kwa ajili ya ujumbe huu wa leo. Umesikia katika mahubiri tuliojifunza, nilikuwa nazungumza na kuhubiri kwa habari ya watu wa Mungu kutokuogopa na watu wa Mungu wasiwe na mashaka na Mungu wao, kwamba Mungu anachokisema ndiyo kilivyo. Mungu akisema jambo maana yake habahatishi, anaongea ambacho anakijua bila kujali muda gani umeenda. Ndio maana nilitoa mifano ya kadhaa kadhaa. Nikatoa mfano kuhusu Sara ambaye alifika miaka 90 akiwa hana mtoto. Mwaka wa 90 Mungu anampa mtoto aitwaye Isaka ambaye ni kicheko, akampa kicheko. Nikatoa mfano wa Danieli aliyewekwa kwenye tundu la simba na wale watesi wake ambao walimshinikiza Nebukadreza ili kusudi Danieli aweze kuuawa kwa sababu ya ule wema alionao na ile roho ya Mungu ndani yake. Lakini Mungu akafanya muujiza ndani ya tundu la simba. Wale simba saba wenye njaa hawakuweza kumla Danieli, lakini badala yake ni kwamba Mungu akageuza uteka, akafanya kwa niaba. Baada ya Danieli auawe, wale watesi wake wakatupa ndani ya tundu la simba, wao ndio waliuliwa pale haraka sana. Wale simba wenye njaa Mungu aliwakamata vinywa vyao. Yale makano ya simba hayakuweza kutanuka kumuua Danieli wala kumng'ata Danieli. Kwa nini? Sababu ni Mungu alikuwa na yeye pamoja na yeye. Huyu Mungu ninayemsema ni Mungu anatunza agano, anatunza ahadi. Huyu ni Mungu ambaye yeye njia zote anatengeneza yeye. Yeye ni way maker, yeye mtengeneza njia, yeye mtunza ahadi, promise keeper. Yeye ndio Mungu wetu anayefanya mambo kama hayo. Huyu hakuachi hata siku moja. Nilisema mwanzoni pale kwenye mahubiri, kama ulisikia, nikasema kwamba kila mtu ambaye Mungu amemchagua au amemtia mafuta kwa ajili ya kibali cha kumtumikia yeye, yani kufanya ahadi uwe mtumishi wake ama uwe mcha Mungu wake, Mungu aliye hai huwa hasahau. Waweza kusahau wewe, lakini Mungu hasahau ahadi yake hata siku moja. Watumishi wengi wa Mungu wanapitia sehemu ngumu sana na mambo mengi magumu, lakini mara zote wanakuwa wanasahau. Mungu aliyewaita huwa hasahau kabisa ahadi yake. Ndio maana nikawatia moyo watumishi wa Mungu na wale watu walioitwa na Mungu aliye hai ya kwamba kwanza wakumbuke agano la Mungu.
Ukumbuke kile Mungu alichokisema huwa hapindishi kona, huwa hasahau. Alichokisema ndivyo kilivyo, lazima atimize. Wengi wanaangalia muda, anasema najua nimekaa miaka 10, miaka 15, 20, 20 na ngapi. Watu wanaangalia muda, wanachakata mida yao. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu hafungwi na muda wa binadamu. Mungu hafungwi na majira ya mwanadamu. Mungu yeye hujitegemea mwenyewe katika kila jambo. Mungu anapotoa ahadi au anapokupa maono, siku zote huwa anayafuatilia maono yale, na huwa ana muda wake kuyafanyia kazi. Unaona ile ahadi ambayo Mungu alimwambia Abraham na Sara ya kupata mtoto. Unajua ilikuwa miaka 25, watu wahesabu vizuri, iko 25 pale. Kwa sababu wakati huo Sara alikuwa na miaka 60. Ibrahim alikuwa 70, 70, 75 hivi. Yes. Kwa hiyo angalia mpaka Ibrahim anafika miaka 100. Sara anafika 90. Unaona kwamba ni muda mrefu. Wanasubiri ahadi ya mtoto wao wa ahadi. Na ndivyo ilitokea, alipatikana Isaka. Mnaona? Kwa hiyo Mungu afungwe na majira, kwa sababu kibinadamu kwa umri wa miaka 90 ni bibi kabisa. Tunasema bibi, japokuwa bibi ni mwanamke kwa Kiswahili fasaha, tunasema ni mwanamke mzee au kikongwe. Yes. Sasa kikongwe kwa mwanadamu, kumwambia kikongwe atapata mimba kikongwe, mwanadamu hawezi kuelewa, anaweza kubishana naye mpaka asubuhi, kwa sababu hawezi kuamini kikongwe atapata mimba. Ndio maana nikasema ya kwamba sisi lazima tukumbuke ahadi za Mungu, tusisahau. Anayeahidi ni mwaminifu sana, ili atimize makusudi yake. Kuna mtu maono umepewa, kuna mtu uliona maono, uliota ndoto, utakuwa hivi na vile na vile. Nisikilize, Ibilisi asikuhubirie ukakubali afe. Usikubali akapotea. Angusha hiyo ngome ya mawazo mabaya. Angusha ngome ya mawazo mabaya, mawazo potofu. Sababu shetani husema na watu kupitia mawazo yaliyo mabaya, mawazo kinzani na ujumbe wa Mungu, mawazo kinzani na maneno na neno la Mungu aliye hai. Hayo mawazo usipoyapinga kwa vitendo na kutamka yatakuzidia. Utamwona Mungu hafai, utaona Mungu kama amekugairi, Mungu amekuacha. Lakini Mungu hajakuacha. Mungu alimwambia Sayuni, kwa sababu Sayuni alisema Yehova ameniacha, Yehova amenisahau. Akasema, je, yuko mama ambaye mtoto wake aliyonyonya kwenye matiti yake amewahi kumsahau? Akasema la hasha, hao wanaweza kusahau watoto wao walionyonyesha, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe. Kwa sababu gani? Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko daima mbele yangu. Maana siwezi kukusahau. Mungu sio, hatuhubiri mwanadamu hapa, tuhubiri Mungu ambaye yeye hasahau. Wewe ndio unaweza kusahau, Mungu hasahau. Kwa hiyo nawatia moyo watu kwamba jitieni moyo kwa Mungu aliyewaita. Mungu aliyekuita sio muongo. Mungu aliyekuita ni mwaminifu sana. Ninamjua Mungu ninayemsema. Yes, namjua Mungu ninayemsema. Yeye ni Mungu wa kweli na ahadi zake za kweli. Nilikuwa mtu fukara mimi pia, nilikuwa mtu ambaye sina kitu, nilikuwa ni mtu ambaye sieleweki. Mandugu zangu wanajua na watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo sina haja kusema sana mambo mengi. Ndio maana naposema ahadi za Mungu ni za kweli na timilifu, na maanisha nazungumza ni cha kweli. Ndio maana mahubiri ya mazuri ni mtu anahubiri ambacho Mungu amemtendea. Unajua mhubiri mzuri sio ambaye anahubiri amekaririshwa na mwanamtu mwingine, ameenda Bible College akafaririshwa mafundisho. No, mimi nahubiri mambo nime experience mwenyewe, mambo nimeishi mwenyewe na Mungu. Kwa hiyo nikisema Mungu anafanyaga, anafanya kwangu pia amefanya. Nikisema Mungu anatenda hili, ni kweli ametenda pia na kwangu. Nimeona watu wakitendewa wengi, wana ushuhuda. Nina watu wengi. Nimeombea watu walikuwa hawapati mimba, walipata mimba, walipata watoto wao, walikuwa hawajaolewa wakaolewa. Nilishaombea watu wenye magonjwa magumu, wengine mpaka wanataka kuoza, wananuka kabisa harufu, wanaoza. Mungu aliwafungua. Watu wenye vifafa, watu wa aina namna mbalimbali, wengine kwenye simu tu, wako Ulaya, Marekani, wengine unaniona hapa saa hizi wako mikoa hii Dar es Salaam, wengine wako mikoa mbalimbali, kila mtu na sehemu yake. Wote hao ni kwa sababu mimi namuamini Mungu aliyeniita. Na hata sasa hivi nasema haya leo tena ni kidogo sana, bado nina mengi sana. Mungu alinifunulia mambo mengi mbele ambayo tutakwenda kushangaza ulimwengu. Sasa hivi naongea na nyinyi hapa, na nyinyi mlioko mnaona kama ni uchache, nashukuru kwa sababu mmeniona leo hii. Lakini utakuwa shahidi kwa hiki ninachokizungumza hapa kwamba alitueleza siku moja kwamba atakwenda kuwa mkubwa kuliko kawaida. Mungu atakwenda kumuinua kuliko kawaida. Sasa wewe utakumbuka haya mahubiri ninayohubiri leo. Utakuwa shahidi wangu na wewe pia kwamba alituambia siku moja. Ameniinua kutoka mbali. Hapa nilipo sijafika. Hiki ni kituo kingine. Sijafika. Kuna sehemu naenda. Kwa hiyo namjua ninayemsema. Ndio maana napokuambia ukija kwa Yesu Kristo, yeye Yesu anasamehe dhambi namba moja, namba mbili anakuponya magonjwa yako yote, namba tatu Anakuweka katika utumishi uweze kumtumikia. Utumishi wa Mungu sio mpaka uhubiri kama mimi ninavyohubiri. Kuna mwingine kwa mtumishi wa Mungu ni kwamba utaanza kuwashuhudia watu, wataona vile ulivyokuwa mwanzoni, Mungu alikuponya, alikutendea hiki na kile. Ule ni utumishi pia. Ukienda kuwaeleza watu habari za Mungu, ukawashuhudia waje kanisani, ni utumishi pia. Ukaenda kupanga viti kanisani, ni utumishi. Ukafagia kanisa, ni utumishi. Ukatembelea wagonjwa majumbani na hospitalini, ni utumishi. Ukapatanisha watu mtaani wanagombana, ni utumishi wa Mungu ule. Ukapelekea yatima sadaka, ni utumishi. Ukabariki wajane, ni utumishi. Yaani utumishi wa Mungu ni mpana kupita maelezo kabisa. Ukaombea watu kila siku, ukawa unaombea watu, utumishi wa Mungu unaombea watu, unaombea kanisa la Mungu, unaombea watu waokolewe, unaombea wagonjwa Mungu awakutane nao, Mungu watu wanaohubiriwa waokoke. Wewe unaomba watu mbele za Mungu. Wewe ni utumishi unafanya, kwa sababu unapoomba wewe Mungu anawatumia watumishi wengine kama sisi hivi, tunaombea watu wanaokoka, tunafungua watu wanafunguliwa. Kumbe wewe ndio uliomba kule, Mungu anafanya hicho kitu. Mungu ni Mungu anayeweka watu katika kila eneo, kila mtu na sehemu yake. Hatukanyagani, kila mmoja anakaa ana sehemu yake kufanya kazi. Tunasaidiana kazi, tuna huduma za masaidiano, hatupaswi kugombana. Ndio maana duniani nawaambia kila siku watu, kanisa ni moja, sio matatu manne matano. Usichanganyikie madhehebu haya, sio wa Supreme kitu gani, au sio kitu gani, au TAG, au FPCT, au sio Anglikana, hiyo sikuchanganye. Kanisa ni moja tu la Kristo Yesu Mwokozi. Ubatizo ni moja, maji mengi. Roho Mtakatifu ni mmoja tu, wala hakuna Roho Mtakatifu wa 20. Ni mmoja. Huyo ambaye mimi nanyweshwa ndio unanyweshwa na wewe pia, na yule mwingine pia, huyo ndio anampata. Ni huyo mmoja ambaye anagawa vipawa, karama na huduma tofauti. Yeye ndio huyo huyo mmoja anafanya kazi. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 27 utaona haya inayokueleza hapa. Ndio Roho ni mmoja, Bwana ni mmoja, Mungu ni mmoja, anagawa vitu hivi vyote kwa mmoja mmoja kufaidiana. Unaona? Sasa watu wengi hawajui. Ndio maana leo hata watu wangejua, watumishi wanajua, wanashangaa kwa nini wanagombana. Wangejua watumishi hii kitu, wasingegombana, wasingepakana matope, wasingeambiana mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Wangejua tunatengeneza nyumba moja. Sisi wote ni wahubiri wa Kristo. Hakuna Yesu wa yule, Yesu wa huyu, wa yule. Wote Yesu watu ni mmoja, Mwokozi ni mmoja, aliyesulubiwa msalabani ni mmoja, huyo ndio tunayemhubiri wote. Sasa ugomvi unatoka wapi? Ni kwenye njaa zetu, matumbo yetu. Sababu tunaamini kwamba nikihubiri mimi ndio nikiombea ndio nionekane mimi ndio master, mimi ndio nionekane ndio naweza kuliko wengine. Huo ni upuuzi na utakosa hata mbingu. Kwa sababu gani? Karama uliopewa na Mungu sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya wengine. Unaona, ukiomba unaombea watu wafunguliwe, sio kwa ajili yako, sifa yako, sifa ni ya Mungu mwenyewe. Wewe unafanya kazi kwa sehemu yako tu. Kuna mtu amepewa maombezi, ataombea watu, ataomba watu waokolewe. Asiseme kwamba yeye ni huduma ndogo, ni huduma kubwa, hamna ndogo. Kila mmoja anafanya asilimia 20 ya huduma yake tu, kama una habari. Huduma ziko tano zile. Ukifikia mtu anayefanya 20 tu, ili Mungu ni asilimia 100 anakamilika. Mtume 20, nabii 20, mwinjilisti asilimia 20, mwalimu 20, mchungaji asilimia 20, inakuwa 100. Unaona huduma ziko tano, 100, ambaye ni Mungu mzima. Sasa utaposema na huyu mtaki, huyu hafai, wewe ndio unafaa sana, huo ni uhuni. Kwanza mnapotosha watu. Ndio maana unaona ya kwamba watu wameweza tumefanya waumini wetu sasa wanagombana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni wa huyu, nyinyi huko hao wako hivi, hao wako hivyo. Tumetoa injili wapi? Yesu Kristo, wanafunzi wake ambaye ni Yohana, huyu tunamzungumza, Yohana yule wa Ufunuo. Yule Yohana alikuwa bado mdogo dogo wakati alimwambia Yesu ya kwamba Bwana Yesu, tumemwona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza, tukamwambia kwa sababu gani? Aache, kwa sababu yeye hafuatani na sisi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakayetoa pepo kwa jina langu kisha atanenea mimi mabaya. Asiye kinyume chetu, yuko upande wetu. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa pepo kwa jina langu, huyo ni wa kwetu. Unaona? Hawezi kunenea mabaya hata anafanya muujiza kwa jina langu mimi Yesu. Unaona Yesu alivyofundisha wanafunzi wake hilo neno. Kama msimko. Sasa sisi leo tunaambiana wale sio wa kwetu, sasa wale sio wa Kristo kwa sababu hawafanani na sisi. Wanaombea kule sisi sio wa kwetu. Kwa sababu sisi tunaita TAG. Sisi tunaitwa si Ebeneza. Kwa hiyo nani kawafundisha? Mmetoa wapi hizi njaa? Ninajua watumishi wa Mungu wengi sana. Kinachowapoza mimi najua sasa ni njaa, hakuna kingine chochote. Ni njaa. Yaani hakuna ni njaa na uroho wa madaraka basi. Kwamba wewe ndio uwe top of the top, yaani hakuna mwingine, ndio wewe peke yako, huo ni ujinga. Yesu alituachia kanisa moja tu. Tulihubiri na mwili wake ni mmoja tu. Yeye ndio kichwa. Lakini zote hizo za kutenga tengana hizi kupigana mawe ni fake. Zote ni fake. Ndio maana mimi unaona sina muda wa kusema wewe mimi nitakupiga mawe wewe ambaye unafanya injili ya uongo. Wewe unajua ni sio wa kwetu. Yesu alisema ya kwamba hao sio wa kwetu. Wanavaa ngozi za kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Hao kweli najua hao sio wa kwetu. Lakini umepiga injili hii ya Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni Bwana. Hauchanganyi mambo ya ajabu ajabu kutuambia sio kitu gani, sio kitu gani, chinja sio kitu gani, fanya nini, mambo ya ajabu hautuambii. Wewe ni wa kwetu, lakini ukifanya mambo ya ajabu tunajua huyu sio wa kwetu. Yesu injili hajaihubiri, tunakufukuza, tunakutoa, tunawaambia watu jamani, hii sio yenyewe. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba atakayehubiri injili kinyume na ya kwetu tunahubiri sisi, hayo malaika au wanadamu, alaaniwe. Paulo mpaka analaani malaika atakayehubiri injili kinyume na hii ya wokovu. Sasa wewe unakuja kuhubiri injili fake, sisi tukuangalie? Hatuwezi kuangalia. Tutakwambia bwana, hii ni kosa. Kwa hiyo huyo ndio kupinga, lakini wengine wote maana wanahubiri Yesu ni Bwana na Mwokozi. Tushikamane tuhubiri Yesu Mwokozi. Alafu Wakristo angejua ule upendo Yesu alizungumza, tungekuwa nao ule Ukristo, upendo ule. Ukristo hakuna dini ingegusa Ukristo. Haipo dunia nzima. Kwa sababu Ukristo ndio dini. Tuende kwa lugha ya dini, sababu lugha ndio imezoeleka dini. Japokuwa sio dini, Ukristo ni wokovu. Ukristo ndio dini ambayo unatetewa na Mungu mwenyewe. Yaani Ukristo hautumii nguvu kutetea. Yaani Ukristo Mungu anatetea mwenyewe, sababu ukihubiri Mungu anafanya muujiza yeye mwenyewe. Ukiwaambia watu Mungu anataka hiki na hiki, Mungu mwenyewe anafanya kwa wale watu. Kwa hiyo hautumii nguvu nyingi kama dini nyingine wanatumia nguvu nyingi mpaka upanga mtu akuchinje, lazima uwe dini hii uingie, unajua tutakuua kama hivyo hutaki, sababu ile ni dini ya kishetani. Ndio inabidi sasa wapambane kuua watu. Ndio maana angalia Ukristo ukiingia hewala, ukitoka hewala, kushika mtu shati. Lakini dini za kichawi zote za kishetani, narudia kusema, dini zote za kichawi na shetani, unaingia kwa nguvu na ukitoka na kusema wakuue. Kama unakataa jiulize. Freemason mnafahamu, unaingia free of charge, kutoka na kuwaje? Dini nyingine mnazojua nyinyi Warabuni wa sehemu mbalimbali wanakuja mkono nyuma kukwambia dini ya amani, njoo ingia, lakini baada ya kuingia wanasema ukitoka ufanye nini? Uuliwe. Lakini kwa Yesu unauliwa. Ukitoka umetoka mwenyewe. Sisi hii ni njia iendayo uzimani, hailazimishi mtu. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba tuhubiri injili kwa kila nani? Kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kuokolewa atabatizwa, ataokoka. Basi hatushiki mtu shati. Hautishii kwamba ukiacha Yesu tutakuua. Huku uwawi. Ukiacha Yesu uenda jehanamu mwenyewe. Ukipata Yesu na unatoka mautini umeingia uzimani. Full stop. Kwa hiyo niko hapa kuambia usiogope. Ukishaokoka Yesu ni Mwokozi. Yesu anakupigania mwenyewe, haujipiganii wewe. Anakulinda dhidi ya uovu, dhidi ya mashimo waliochimbiwa na wabaya wako, watesi wako waliopanga mabaya juu yako, anakulinda dhidi yao. Sisi tuko hapa, mimi naona niko hapa, nimehubiri injili muda mrefu tangu naokoka mimi. Nimempa Yesu maisha 2005. Nikiwa mdogo miaka 25 tu. Nimempa Yesu maisha. Mpaka leo hii hakuna mchawi wala kinyamkera wala jini ambaye kuniloga. Walijaribu waganga wakashindwa. Wajaribu wachawi wakashindwa. Physically, sio tunazungumza mambo ya ndoto. Physically walinyosha mikono. Mganga mwingine alipiga kelele kubwa sana. Alikuwa analia. "Hey, nihurumie niache. Hey, nihurumie niache. Wewe unaniua." Mganga wa kienyeji. Sasa utaniambia Yesu hana nguvu? Nani anaweza kufanya uchawi? Si niko nahubiri hapa naniona. Waambie hata uko kama mtu yuko kwenye sebule hapo, yuko wapi, mwambie blogger huyu jamaa anahubiri hapo. Alafu uone cha moto. Hawana uwezo. Sasa tuko na Yesu. Kwa hiyo ukija kwa Yesu huku mtu wa Mungu, simama maanisha. Huku ndio kwenyewe. Hii ndio njia ya kweli sahihi iliyo timamu. Mungu ameleta wokovu bure kupitia Yesu Kristo mwanawe wa pekee, ili kila anayemwamini Yesu Kristo aokolewe katika Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine yote, iko njia moja tu. Iko njia moja tu. Hata kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12 anasema tumepewa jina hili moja ambayo tunapaswa kuokolewa kupitia jina, kuokolewa kwalo ni jina la Yesu Kristo. Hilo jina halina utata, ndio jina pekee lenye nguvu ya kuokoa. Sasa mtu uliyeamini, nisikie vizuri ninachokuambia, kubali Yesu ni Bwana Mwokozi. Nami nakwambia niko hapa. Kila ahadi unayoona kwenye Biblia Yesu anaitenda kweli. Ukisoma Isaya 43, ngoja nisome kidogo Isaya 43. Nisome mstari kuanzia wa kwanza usikie. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku ewe Yakobo, maana yake aliyekuchagua, yeye aliyekuumba ewe Israeli, asema hivi. Israeli ndio Yakobo mwenyewe huyo. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unasikia Mungu akuita. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika moto, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto Hautakuunguza. Unaona? Maana mimi, mstari wa 3, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa mkombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kuwa kwa ajili yako. Kushi ni Ethiopia, ilikuwa na Sudan, na Misri na Sudani yote. Ethiopia, Misri, Sudan ilikuwa ni Kushi yote ile. Unaosikia? Sasa sikiliza. Kote huko ametoka kwa ukombozi wake. Anasema hiyo miji yote nimekutoka kwa ukombozi wake. Nini Mungu anasema? Hakuna mji ambao utaenda kukaa eti utapigwa. Haupo. Wewe ndio mtawala duniani. Kwa sababu gani? Umemkubali Yesu kuwa mwokozi wako. Hakuna kitu kibaya kitakudhuru. Niko hapa kwa mashahidi mwaminifu. Na nilikuwa naitwa majina yangu Ahmed Ayubu Isa. Kwa sasa naitwa Medard Ayubu Issa. Ndiye niko hapa mbele yako. Wananifahamu watu wengi. Lakini nakuambia kwa ushahidi, wokovu ni kweli, Yesu ni halisi, Mungu ni halisi, haturogeki. Na wewe unayekubali Yesu, njoo kwa Yesu, haurogeki. Niko hapa kama shahidi. Ninakuombea sasa hivi sala ya toba kama uko pale, uko tayari, ili upate ushindi, una wokovu, una ulinzi wa nguvu ya Mungu. Sisi huku mpendwa, hatuna haja ya ilizi. Sisi huku tunalindwa na nguvu za Mungu. Sisi na wewe ni miongoni mwao. Hapa sala ya toba peke yake. Baada ya sala ya toba ya leo, ulikuwa unaumwa ugonjwa gani? Kwisha. Ulikuwa unarogwa na wachawi? Kwisha. Yaani kila lekaria imeisha hiyo. Na wiki ijayo nakuja na somo moja matata sana. Matata sana. Kaa makini. Hiyo somo litakuta sehemu mbali. Litakuta sehemu ambayo ulikuwa na kaa ya ajabu ya kufungwa. Utamtukuza Mungu ninayemsema. Wiki ijayo kaa makini. Kuwa tayari. Utamwona Mungu ali hai. Pale ulipo, popote ulipo, Tanzania, Kenya, Uganda, iwe ni Zambia, iwe ni Msumbiji, iwe ni South Africa, iwe popote, kitongoji, wilaya, kijiji chochote, fuata sala hii ya toba, mpokee Yesu. Ninakuambia, yamkini ushapokea Yesu mara nyingi kwa utani utani. Leo maanisha. Alafu baada ya sala ya toba hii nitakuombea. Hakika yake nyumba yako italindwa, mwili wako utalindwa, watoto wako watalindwa, hautakuwa kama ulivyo mwanzoni. Na kwa pia kwa jina la Yesu, hautakuwa kama mwanzoni. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi, nihurumie. Yesu, nimeamini wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa kwa ajili yangu ili niokolewe. Nihurumie Yesu. Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi. Naomba uniandike kitabuni mwako. Yesu, nisamehe. Karibu sasa Yesu maishani mwangu. Na kukaribisha maishani mwangu. Miliki maisha yangu yote, mimi mwenyewe, familia yangu na kila kitu kiitwacho kwa majina yangu. Yesu njoo, karibu maishani mwangu, uwe mwokozi wangu. Amen. Nataka kuomba sasa kwa ajili yako wokovu, kisha nitaomba kufungua magonjwa na uchawi na kila namna ya mabaya, macho yote mabaya unafunguka na utapona kwa ugonjwa ulionao, utafunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye nguvu, uliye mtawala wa kweli na mamlaka, umenipa uwezo huu kwa ajili ya mtu huyu, dada, kaka, kijana, binti, mama huyu, baba huyu na watu hawa kwa namna walivyo. Bwana Mungu, wamekiri wokovu wako, wameamini Yesu ni Mwokozi ulimleta duniani kwa ajili ya kukomboa. Baba, tazama na ugonjwa huyu mtu anaumwa ugonjwa huu, anaumwa kansa, anaumwa sukari, anaumwa HIV, yuko positive HIV. Huyu mtu yuko na madonda ya tumbo. Huyu mtu yuko na magonjwa ya sickle cell. Huyu mtu yuko na malaria sugu. Huyu mtu ana magonjwa ya kuwashwa mwili, ana vidonda vya mwilini, ana ugonjwa wa ngozi na mengineyo mengi, makengeza, ana ugonjwa wa kufisha na kila namna ya ugonjwa. Yesu, kwako hakuna jambo gumu, hakuna jambo gumu. Ulisema tukiamini hata mlima utang'oka. Mimi naamini kwa jina la Yesu, nang'oa magonjwa haya, naamuru magonjwa yote toka kwa jina la Yesu hai. Na achia mtu huyu, achia maisha yake, achia watu hawa Natangaza uponyaji, uponyaji wa mgongo, kiuno, miguu, kichwa, bavu, mifupa, nyama, ngozi. Pokea kongosho zima, pokea maini, pokea mapafu mapya, pokea utumbo mpana mwembamba, pokea mpya, pokea figo, pokea moyo mpya kwa jina la Yesu, pokea damu mpya, damu iliyochafuka na itakasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, macho yasiyoona sawasawa yakaone sawasawa, masikio yakafunguke katika jina la Yesu ali hai. Miguu isiyotembea anza kutembea, mikono iliyokuwa imepinda inyooke kwa jina la Yesu ali hai. Uliokuwa huwezi kutembea, anza kutembea pale ulipo sebuleni, popote ulipo, anza kutembea, chukua hatua, usiogope, tembea kwa jina la Yesu ali hai. Yote mgongo ulikuwa unauma, inama chini, inuka katika jina la Yesu ali hai. Umepokea uzima, mwambie Yesu asante, sema asante Yesu, nakushukuru, amekuponya. Fungua, usiogope, fungua macho yaliyofunguka, yaliyofungwa kwa jina la Yesu ali hai. Pokea uzima wa upofu, macho yawe sawa sawa, pokea uzima, kinywa kipone, kila kitu kipone, nguvu za kiume narudisha katika jina la Yesu ali hai. Chochote kilifeli maishani mwako kirudi sawa sawa. Naombea watoto wa shule waweze kufaulu, wawe na akili timamu katika jina la Yesu ali hai. Navunja uchawi katika nyumba hizi, naondoa uchawi, marufuku wachawi kugusa nyumba hii, na ruzungusha damu ya Yesu Kristo. Mateso yaliyokaa hapa, mapepo yote yaliyofanya nyumba hii au mji huu kuwa makao yao, wakafanya kuchezea pale, majini toka haraka, kila jini yote, jini mweusi, jini mweupe, jini yote toka, majini wa Kiarabu, majini wa Kiswahili, majini wa Kilugha, majini yote mbalimbali toka, mizimu yote, miungu migeni toka kwenye Yesu hai, katika jina la Yesu hai. Natangaza heshima irejee kwako, wewe uliokuwa uheshimiki, rejeshwa sasa heshima yako. Wewe uliyefukuzwa kazi na kurudishia kazi uliyopoteza kwa jina la Yesu ali hai. Biashara yako ikasimame, mambo yako yakawe sawa sawa, mambo yakarudi sawa sawa, kilichopotea narudisha, kilichoondoka kimerejeshwa katika jina la Yesu ali hai. Natangaza kuanzia leo, wewe umeshinda, wewe umeshinda. Yesu Kristo Mwokozi alishinda na wewe ni mshindi. Tangu sasa pokea nguvu ya uzima, pokea kufunguliwa, pokea unachokihitaji katika jina la Yesu ali hai. Kuna kitu nakihitaji sasa rohoni mwako, unakisema unakihitaji na sijakitaja hapa, na kuamuru kwa jina la Yesu ali hai, pokea huo ushindi na ukamtukuze Mungu ali hai. Namba za simu ziko hapo chini. Bwana akubariki, ukatoa ushuhuda hapo, Mungu amekutokezea na ukafanikiwe wiki yote hii, ukamwone Mungu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Tangu sasa nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mtu wako, kwa ajili ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Shalom, shalom, amen.